Karibu kwa taarifa kamili za Dira ya Wiki. Mtangazaji mwenzangu ambaye tutaandamana naye ni Philip Omondi. Rais William Ruto ameagiza kuahirishwa kwa ufunguzi wa shule hapa nchini kwa muda usiojulikana. Kwenye hotuba kwa taifa, Rais Ruto amesema kwamba hatua hii imetokana na athari za mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa kote nchini. Haya yanajiri huku watu 210 wakiripotiwa kufariki kutokana na mafuriko kufikia sasa. Rais Ruto ametoa wito kwa wabunge kutenga kiwango cha zaidi ya fedha kutoka kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge kusaidia shule katika mchakato wa ukarabati wa miundo msingi ambayo imeharibiwa. Mwanahabari Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Yes. The word do. So you use the correct.
Mapema wiki hii Jumatatu, serikali ilisitisha ufunguzi wa shule kwa wiki moja, ikitarajiwa kufunguliwa kwa muhula wa pili, lakini ni dhahiri sasa kuwa wanafunzi watasalia nyumbani kwa muda zaidi usiojulikana.
Mashule yale yalikuwa yanatarajiwa kufunguliwa Jumatatu, sasa hayatafunguliwa mpaka pale mwongozo mpya utakapotolewa. Na wizara inaelewa vile itashirikiana na walimu na viongozi wa mashule kuendeleza sekta hiyo ya elimu kama janga hili litaendelea baada ya wiki ijayo.
Shule zikiwa mojawapo ya taasisi ambazo zimeathirika pakubwa na mafuriko, huku baadhi zikitumiwa kama kambi za kuwasitiri waathiriwa wa mafuriko. Rais amehimiza wabunge kujikakamua kusaidia katika kukarabati miundo msingi iliyoharibiwa na mafuriko shuleni.
Security agencies are further directed to enlist the support of the National Youth Service and work with the National Government Administration officers to respond to this emergency, including ensuring timely, orderly, and human evacuation of all persons at risk.
Vilevile amewarai Wakenya kuchukua tahadhari za mafuriko na kukoma kuvuka mito iliyofurika. Wizara ya Usalama wa Ndani imeelekezwa kufuatilia swala la kuwahamisha walioko kwenye maeneo ya hatari kuwapa maeneo salama, serikali ikitangaza kuwa kuna mabwawa zaidi ya 170 kwenye kaunti 33 ambayo huenda yakawa tishio kwa usalama wa Wakenya. Rais pia alipongeza nia njema iliyoonyeshwa na maelfu ya Wakenya na wafanyakazi wa kujitolea wa taasisi mbalimbali ambao wamesaidia wakati wa janga la mafuriko, akitangaza serikali itaendelea kutoa misaada mbalimbali.
Treasury has been directed to provide adequate resources and work with other development partners to provide for the purchase and supply of food, medical, and other non-food items.
Kufikia sasa zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha yao huku maelfu wakipoteza mali zao na wengine kupata majeraha. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Saa chache baada ya Wizara ya Elimu